Nini unafunga?
Tufunge.
Paukwa, ila usiniambie pakawa. Mwenzangu, tambua hili, hii siyo hadithi wala sio kitendawili. Mwenzenu nimepagawa kiakili. Siko, niko, siko, niko, siko, niko, niko na ni kama siko. Msije mkaniona mkadhani eti niko, japo unaona ni kama unaniona, unachoona ni kivuli. Niko kwa kiwiliwili, niko kifizikia na kimwili, walakini kusema ukweli niko mbali sana kiakili. Japo nakataa nakubali, nakubali kukataa kukubali. Nina msongo wa akili, nina mzozo wa kimawazo, natilia mkazo kwamba japo nimeshiba nina njaa kimawazo. Siko, niko, siko, niko, siko, niko, niko na ni kama siko. Maisha yangu ni kama mshumaa kwenye upepo, napewa matarajio ya juu kuliko uwezo wangu. Vipi mzazi unataka nipite hesabu na mimi uwezo wangu ni wa Kiswahili? Nacheka vicheko vya huzuni. Ningefanywa tambiko inayofuata miko, ningepimwa vipimo vingeonyesha vituko wa ama kimawazo. Nimezama, nafsi kahama, dunia yangu iko peponi na pepo yangu iko duniani. Siko, niko, siko, niko, siko, niko, niko na ni kama siko. Mnaniona lakini siwaoni. Mambo ni segemnege. Asubuhi yangu imekuwa jioni na jioni ikawa asubuhi, mchana naona giza, usiku naona nuru. Vipi niambiwe nifanye vyema darasani kama dada yangu Ilali? Tuko tofauti. Mnaniadhibu kwa makosa yasiyokuwa yangu. Taulo yangu imekuwa sanda, ni kana kwamba miungo yangu iko likizoni. Shetani amekuja na barua ya mwaliko, eti Allah amempa ruhusa ya kuniharibu na kunijaribu kwa masaibu. Siko, niko, siko. Nauliza maswali na sitaki majibu. Ungekuwa mimi ungefanyaje? Ijumaa yangu inakuja Alhamisi, Alhamisi yangu inakuja Jumapili, Jumamosi naona ndio kama Jumanne, nayo Jumanne ndio Jumamosi. Kisa na maana, kaka yangu alifuzu kwenda chuo kikuu, lakini mimi sionyeshi dalili. Mnanikwaza kwa vikozi vizito, nina mchanganyiko wa michanganyiko. Usije ukadhani kwamba niko, siko, niko, niko, siko, niko, niko na ni kama siko. Natabasamu usoni, lakini nadungwa kwa mkuki moyoni. Nje natabasamu, lakini ndani navuja damu. Swali naulizwa, uko sawa? Najibu kwa mujibu kwa kusema niko sawa, lakini siko sawa ama niko sawa. Ningekuwa maziwa, ningekuwa sawa. Niko sawa, siko sawa, siko sawa, lakini ni sawa kutokuwa sawa. Jirani yangu waliposhinda kombe la uigizaji kwenye mashindano. Sasa mnanidunga sindano, tambueni hatuwezi kutoshana japo mnaniingilia. Sitajiingilia. Nitajishika mkono na nijiinue taratibu, kujipa moyo na kujishangilia. Nitajipapasa kifuani kisha nitajinongonezea. Utakuwa sawa. Japo hauko sawa, ni sawa kutokuwa sawa. Ningekuwa maziwa, ningekuwa sawa. Lakini ni sawa, ni sawa kutokuwa sawa, ni sawa, sawa sawa. Japo sitemi kimombo kama binamu yangu, japo badala yake nasema na ulimwengu ni mzito. Kwenye meza ya furaha nitajipa mwaliko, hata nikianguka nitasema nimeteleza, japo sijaweza nitasema nimeweza, japo ni kipofu nitasema nikengeza. Nitafurahia kwa maumivu kwa sababu jua la uchungu japo limechomoza litazama. Wanaolia leo ndio watakaocheka kesho.
Leo ni zamu ya kulia, ile vicheko ni ya kesho. Nitatabasamu kwa undani nikielewa fika kwamba ni sawa, kwamba ni sawa kutokuwa sawa. Ningekuwa maziwa, ningekuwa sawa. Kwani hatuwezi kutoshana, lakini sote tuko sawa. Ni sawa, sawa sawa. Japo dunia imejaa wema na wabaya, japo dunia imejaa mema na mabaya, dunia ina hekaya nzuri na mbaya mbaya. Ila licha ya haya sitajiambia haya ya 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 ya, wala sitajionea haya. Nitajiambia haya, nitaona mema na nifungie macho mabaya na nifungue kurasa mpya na aya. Allah nisaidie kuyafanya haya. Siko, niko, siko, niko, siko, niko, niko na ni kama siko. Umulkhair Ismail, Banati toka Waso, siko, niko, siko. Shukran.
Banati kutoka Waso anasema siko niko, siko niko. Asante. Tumpigie makofi tena tafadhali. Ladies and gentlemen, that is a spoken word from Waso Girls from Northeastern Region. Coming next